Misleading valuations will not actually solve the problem.
Na michuano ya wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki imeendelea kutimua vumbi leo ikiwa ni siku ya tatu ya michuano hiyo inayofanyika mjini Kigali nchini Rwanda. Katika siku ya jana ya michuano hiyo, timu ya soka ya wabunge ya Kenya imemenyana na Tanzania katika mchezo ambao Tanzania imeibuka na magoli 4 huku Kenya ikitoka na goli 1. Rajab Hassan anaelezea zaidi.
Kipute kimepigwa katika dimba la Kigali Pele. Tanzania ikitawala mpira kipindi cha kwanza cha mchezo kabla ya Kenya kubadili kasi ya mchezo kipindi cha pili, lakini bila mafanikio. Dakika 90 za mchezo, Kenya imetoka na goli 1 huku Tanzania ikishinda kwa magoli 4.
So kwanza tuna apologize kwa Kenya, hii kulose tumelose, and tunajua maybe next coming game tutawin.
Magolikipa wetu wameokoa mipira mingi. Joseph Abubakar Asenga umejitahidi sana kuzuia magoli yale ambayo yalikuwa sio ya lazima, na kimsingi tumewadhibiti Kenya.
Kwa upande wa voliboli, timu ya wanaume wa bunge wa Yala imepimana ubavu na Uganda, ambapo Yala imepoteza mchezo huo uliomalizika kwa seti 3-0.
Hata kama tulishindwa, tumeonyesha kwamba tuliko na ujasiri na pia mambo ambayo tuko nayo hapa katika michezo hii, si yule mtu atashinda na yule atashindwa, hapana, bali ni mambo ya uwiano, kuleta watu pamoja.
Kuna zaidi ya washiriki 900 katika michuano hii ya 13 ya mabunge ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rajabu Hassan, KTN News, Kigali.
Na jamii ya Wamasai kutoka eneo la Risa Loitoktok, Kajiado Kusini na